Karibu katika sehemu ya mwisho kabisa ya 10 ya simulizi Pesa Chafu. Katika sehemu ya 9 tulishia pale ambapo Mrs. Kigoe alikuwa ametimba katika nyumba yao maficho ambako huko alikuwepo Ana, Inspector Kigoe mwenyewe pamoja na Ngowo na Chonge pamoja na mtuhumiwa ambaye ni Daudi. Mwisho wa siku kabisa Mrs. Kigoe aliwaambia kwamba muuaji ni huyu ambaye anayewasumbua ambaye ndio yuko humo ndani. Mrs. Kigoe alizungumza huku akimwacha Daudi na kwenda kumchukua mumewe. Unamaanisha nini kusema kwamba ndiye muuaji na wakati tuko naye muda wote na muuaji bado huko nje akiwa anaendelea mauaji? Kigoe alimuuliza mkewe. Kilichoendelea basi ungana nami katika sehemu ya mwisho kabisa tuweze kujua nini kiliendelea. Lakini nakumbusha tu kwamba mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi nyingine nzuri kweli kweli inayokwenda kwa jina la Mfungwa Prisoner. Humo ndani mambo yaliyopigwa humo ni hatari kweli kweli. Hakikisha kwamba uikosi simulizi hiyo ambayo itaanza kuandaliwa mara baada tu ya simulizi kuisha. Simulizi hiyo utaipata wapi? Hakikisha umesubscribe YouTube channel Simulizi Mix au download pia SMix app ndani ya simu yako ili kuendelea kupata simulizi nyingi na nzuri kutokea hapa hapa Simulizi Mix Entertainment kupitia 0677 062 012 unatupata. Twende pamoja ndani ya 10 sehemu hii tuweze kukamilisha mtanange mzima wa simulizi Pesa Chafu. Anaua indirect na sio direct. Niamini mimi mume wangu, yule kijana ndiye muuaji na kama mtanibishia basi mtakuja kuniambia mwishoni. Hilo nalo jipya, lakini hebu ngoja kwanza nikuulize swali. Uliza. Kigoe aliongea kwa kile mtizama mkewe. Tangu lini umeanza kuacha kutokuniamini mimi? Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu naona unataka kukataa na hilo ambalo mimi nakueleza. Unajua unachokiongea kina ukakasi kukikubali moja kwa moja. Ila mnahitaji kuendelea kumshikilia na wakati mauaji yanaendelea. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Alisita huku akimtizama Daudi. Yule yuko hapa kwa ajili ya kuwapotezea tu muda ili wenzake huko nje wapate wasaa wa kuweza kufanya mambo yao. Hivi ushawahi kujiuliza kwa nini wapelelezi wote bora mmepewa hii kesi? Alimuuliza mume wake, lakini hakuwa na jibu lolote lile. Basi kama huna jibu ujue ya kwamba huu ni mchezo umechezewa na wakubwa wenu ili kusudi muwe busy na huyu na huko huko wengine wakiwa wanaendelea na mambo yao. Wanaua wengine, lakini ramani nzima atakuwa ni huyu ndiye anayechora, na mlichelewa sana kumkamata maana alikuwa ameshawapatia ramani nzima. I say, naona kama kuchanganyikiwa I say. Kigoe alizungumza. Utachanganyikiwa kweli, ila nakuomba ufanye utafiti na hili. Huku akimpatia picha alizozitoa kwenye mfuko wa kombati yake. Kigoe alizipokea zile picha kisha akawa anaona yule muhindi alivyokuwa ameoa na crowd katikati ya jiji, kisha nyingine aliona picha aliyekuwa waziri wa zamani akiwa ametupwa ufukweni na alikuwa ameuawa huku akiwa na namba 9 yake. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Kigoe alisita kidogo kisha akamtizama mkewe. Nini umegundua? Kuna kitu nimegundua hapa. Kigoe aliongea huku akimbusu mkewe na kuondoka zake kurudi kwa Ana. Okay, mimi naenda, ila kuweni makini kwa kile ambacho nilichowaambia. Huku Mrs. Kigoe akiondoka zake. Hapa nimegundua kwamba namba 1 mpaka 9 tayari zishatumika, kwa hiyo bado nambari. Hata kabla Kigoe hajamalizia Ana akadakia namba 10. Na nadhani ndo ya mwisho kabisa na ndiye anayetakiwa atakuwa ni mtu wa mwisho kabisa kuuawa. Ana alizungumza hivyo, kila mtu akamtazama. Una maana gani? Chonge aliuliza. Hizi namba zina mahusiano na vidole vyote wanavyohesabu 1 mpaka 10. Ana alizungumza huku akimtazama Daudi aliyekuwa anawatizama. Okay, sasa nimeanza kupata Ana. Kigoe alizungumza huku akiwa anatizama zile picha. Wote waligeuka na kwenda kwa Daudi kisha wakamzunguka. Tunahitaji kujua ni nani anayefuata kufa. Kigoe aliuliza. Sijajua, lakini nadhani itakuwa kama msaada kwenu tu. Daudi aliongea hivyo huku akiwa anawatizama wakina Ana. Una maana gani? Ana aliuliza. Adui yenu mwingine wa pili atakuwa amepungua kama walivyompunguza Fidelist. Daudi aliongea kimafumbo na kuwafanya wakina Ana hata wasielewe chochote. Hebu mnyanyue tuondoke hapa. Ataenda kutuambia mbele ya safari. Kigoe aliongea huku akiwa anaongoza njia ili kusudi watoke mlango wa nyuma. Tukirudi huku nyuma kwenye jumba la kifahari la Bwana Claudi, alionekana Claudi akiwa anamshughulikia mpenzi wake kitandani. Na walikuwa na mizuka hatari siku hiyo, kwa maana walikuwa wakipeana penzi motomoto kama kuburudishana ya kwamba wanaelekea kumaliza kazi yao.
Na kikubwa hapo ni kwamba Angel amemaliza namba zake na mpenzi wake Bwana Cloud yeye alikuwa amebakiza mtu mmoja tu ambaye mpaka sasa hatujajua ni nani. Hembu turudi nyuma kidogo. Anaonekana Angel akienda kwenye supermarket moja iliyokuwa katikati ya jiji, kisha akapaki gari yake nje na kutulia kwa muda huku akiwa anatazama saa yake mkononi. Wakati anafanya hivyo, macho yake kila muda yalikuwa yapo kwenye ile supermarket ili kuona kila aliyekuwa anaingia na kutoka. Alifanya vile kwa muda wa saa moja, kisha akaona muhindi mmoja akitoka kwenye ile supermarket huku akienda kuingia kwenye gari yake. Yule muhindi alionekana kukaa kama dakika 10 hivi bila kuwasha gari yake, na yeye alionekana kama kumsubiria mtu. Na baada ya hizo dakika kupita, alionekana waziri mstaafu akienda kusimama kwenye ile gari ya muhindi, kisha akawa kama anazungumza naye. Muda wote huo Angel alikuwa akitazama na kuwafuatilia kwa kila kitu alichokuwa anakifanya, na baada ya kuzungumza wakajikuta wakipeana vitu, na ilionekana yule waziri mstaafu akimpa yule muhindi kadi zake za benki, na yule muhindi naye akampatia waziri kadi zake za benki, wakawa kama wanabadilishana hivi. Baada ya kufanya hivyo waliagana na kila mmoja aliingia kwenye gari yake, lakini wa kwanza kuondoka alikuwa ni yule muhindi. Angel alipoona gari ya muhindi naondoka, ndipo alipochukua simu yake na kuingia kwenye uwanja wa kuandika ujumbe mfupi, kisha akaandika, dakika 5 nyingi atakuwa akijitokeza barabara ya mbele yako. Ujumbe ulioandikwa na Angel ulisomeka hivyo. Okay, nimekupata, Cloud alijibu. Kumbe ule ujumbe ambao aliujibu Cloud kipindi kile ulikuwa umetumwa na bibie Angel, na ndiye aliyemuelekeza Cloud ya kwamba jamaa alikuwa anakwenda usawa wake. Wakati anamalizia kumtumia Cloud ujumbe mfupi, ndipo alipoona gari ya waziri ikimpita na kwenda kule kule alikokuwa ameelekea ule muhindi. Lakini alipofika mbele akakunja kulia, yule muhindi naye alikuwa amekunja kushoto. Angel alikuwa yuko nyuma nyuma taratibu kabisa akimfuatilia waziri. Mara ndipo aliposikia mlio wa risasi ukilia, ikambidi waziri asimamishe gari kisha akashuka baada ya kuona watu wakianza kukimbia ovyo. Walishindwa kuendesha gari kutokana na watu wengi kukimbia hovyo barabarani. Akaamua kwenda sehemu ambako kuna bajaji kisha akaingia humo, na kwa haraka naye Angel akajifanya anakimbia zile kelele za risasi. Angel akaingia kwenye ile bajaji aliyokuwa amepanda mheshimiwa waziri, kisha safari ya kuwatoa maeneo yale ikaanza. Yaani dunia siku hizi imechafuka sana. Mchana wote huu wanaiba kwa kutumia silaha, hata waogopi polisi. Waziri alijisemea huku akiwa anatazama nyuma. Wanaposema dunia imeisha ndo wanamaanisha mambo kama haya. Angel na yeye akawa na support. Basi waliendelea kuchonga midomo, utasema wanaongea cha maana, kumbe kazi umbea tu. Waziri akijua ya kwamba yuko na mtu ambaye ni mwenzake, kumbe lo. Raiti angelijua angelimwambia dereva wa bajaji asimamishe alafu yashuke. Lakini ndio hivyo Waswahili wanakuambia usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Mheshimiwa, unaelekea wapi? Dereva bajaji aliuliza. Naelekea hapo tu karibu na kituo cha polisi cha Msimbazi huku akiwa anachungulia mbele. Dada hapo, dereva wa bajaji kauliza. Kama mzee hapa anaenda kule Msimbazi, basi ninaomba kwanza mimi uniache pale shule ya Uhuru. Angel aliongea kwa unyenyekevu kwa akiwa kama bado ana hofu na ule mlio wa risasi. Usijali, huku ni usalama tu, si unaona hata polisi na wao wanaelekea huko huko. Waziri akaanza kujipendekeza, si unajua tena hata huyo Angel na yeye alikuwa ni pisikali balaa. Sijazoea mambo jamani. Dereva, embu anza kumpeleka alafu mimi nitakuwa mwisho. Waziri akajikoki. Kosa kubwa sana ulilofanya, Angel alijisemea moyoni akiwa anafungua mkoba wake. Walipofika mahali aliposema Angel amshushe, walikuta kuna gari ndogo ikiwa imepaki huku kama mlango mmoja ukiwa uko wazi. Huyu naye sio anapaki gari lake hapa huku mlango ukiwa uko wazi, ana maana gani huyo? Dereva bajaji alizungumza huku akiwa anakwepa lile gari na kupaki pembeni kidogo. Nadhani hata kabla yule dereva bajaji hajamaliza hiyo kauli, na yeye akajikuta akipigwa na kitako cha bunduki shingoni na kuzimia. Sasa kimbembe kikahamia kwa waziri aliyekuwa ameyatoa macho yake, utasema kwamba amefumaniwa na mwanafunzi wakivunja amri ya 6 bila kondom. Naomba ushuke taratibu na bila ukorofi wowote, alafu ingie kwenye hiyo gari. Angel aliongea huku akiioneshea gari yake iliyokuwa imepaki huko mlango ukiwa wazi kabisa. Taratibu waziri alishuka, na ile anashuka tu haraka Angel akamwahi waziri na kujifanya kama amemkumbatia kimahaba.
Mpaka hata wale askari waliokuwa wanapita na gari walibaki wakimtazama waziri kwa kitabasamu. Se, leo mzee wa Totozi ameopoa binti mbichi, alisikika askari mmoja akimueleza mwenzake. Ah, yule mzee bwana sijui analaana maana da ana balaa sana ise. Yule askari mwingine alizungumza huku akiwa anamtizama waziri alivyokuwa anaingia ndani ya gari. Kumbe bwana, walikuwa wajui ya kwamba mwenzao amepatikana kama jua linavyokuwa linapatwa na mwezi wakati wa mchana. Lete mkono wako, Angel aliongea huku akiwa anachukua mkono wa waziri na kufunga pingu kisha akafunga kwenye mlango wa gari. Nahitaji utulivu wako, sawa kiongozi eh? Sawa, waziri aliitikia huku akiwa anatetemeka, kisha mwanadada Angel akawasha gari na kuondoka zake sambamba na waziri mstaafu. Baada ya masaa mawili ilionekana gari iliyokuwa ikiendeshwa na Angel ikipaki nje ya mjengo wa Cloud. Kisha Angel akashuka na kwenda kumfungulia pingu waziri na kwenda naye ndani bila hata kumfanya chochote kile. Aliingia naye hadi ndani na kwenda moja kwa moja hadi chumbani wanapolala yeye na Cloud, kisha akamweka humo. Sihitaji kukuua kwa mikono yangu, ila nahitaji nikuue kwa kujiua we mwenyewe, Angel alizungumza huku akiwa anamuacha waziri kwenye kile chumba amekaa kwenye kiti. Kisha Angel akaja kukaa sebuleni, lakini alionekana akiweka kile kikaratasi chini ya sofa sambamba na ile bastora yake, kisha akawa amejilaza huku mbwa akiwa anamchezea chezea. Wakati anafanya hivyo, wala muda mrefu haukupita ndipo aliposikia gari ya Cloud ikipaki nje. Angel hakuijali sana, yeye alichokifanya ni kuendelea kucheza na mbwa tu. Alionekana Cloud akiingia nyumbani kwake na kumkuta bibie Angel akiwa amekaa verandani akicheza na mbwa. Angel alipomwona Cloud aliacha kucheza na mbwa, kisha akaenda kumpokea mpenzi wake kwa kumkumbatia na kumalizia na busu moja zito kwelikweli. Alionekana Cloud kama hakuwa sawa hivi baada ya kujua amebakisha karatasi kimoja tu mkononi ambacho ni nambari 10, na Angel yeye alikuwa amebakisha karatasi nambari 9. Kwa hiyo hapo kila mmoja alikuwa ana jukumu la kwenda kumua mtu mmoja ili wamalize kazi, alafu wakamchukue Daudi ili awafungulie mitambo wachukue chao mapema na yeye wamwachie chake. Unamwamini kama atafanya alivyokuambia? Angel alimuuliza Cloud. Nina hakika kwa sababu kazi aliyokuwa ameitaka niifanye nimeshaifanya. Sasa kwa nini akatae kufungua program? Isije ikawa amekuchezea tu mchezo halafu mwisho wa siku akaugeuzia kesi kwa kwako. Anaanzaje kwa mfano? Nimetumia akili sana kuchukua sura yake ili akae mikononi mwa polisi, na nitakapomaliza kazi basi nitamuokoa, halafu atupe pesa zetu na yeye aendelee na maisha yake. Unadhani kwa msaada wa kwenda kumuokoa mikononi mwa polisi atashindwa kutufungulia program? Sijui, ila kwa yule mtu inaonekana ana akili sana yule. Na utawezaje kumtoa mikononi mwa polisi? Njia niliyofanya kakamatwa basi ndio hivyo hivyo nitakavyoitumia kumtoa. Cloud alizungumza huku akiwa ananyanyuka kwenda chumbani. Unamwamini sana eh? Kama ulivyomwamini mpaka ukaacha autumie mwili wako vile atakavyo. Cloud safari aliongea kwa sauti yenye mkwaruzo akionyesha kwamba kile kitu kilikuwa kikimkera kwa muda mrefu sana. Unasemaje? Angel aliuliza kwa mshangao. Nadhani umenisikia. Kumbuka nilifanya vile kwa sababu yako. Na sikuwa tayari, lakini wewe na Fidelis ndio mlilazimisha, alafu leo hii unataka kunipa tena lawama? Huku akiwa anasimama. Tangu mwanzo ulikuwa unamtamani sana wewe. Sikutegemea kama Cloud leo hii utakuja kusema maneno kama hayo. Kumbe nyie watu wa kimya na wapole ndivyo mlivyo eh. Usinipigie kelele mimi hapa. Huku Cloud akiondoka zake. Cloud, bebe. Angel aliishia kuita tu bila majibu yoyote. Oh my God, nini kinachotaka kutokea katikati yetu? Angel alibaki akijiuliza huku akiwa amejishika kichwa na kukaa kwenye sofa. Alionekana Cloud akiingia ndani chumbani huku akiwa amechukia hatari. Bila kutazama kwenye kiti kulikuwa na nani, aliweka silaha yake na kama kawaida yake akaongoza kwenda bafuni. Wakati anaondoka kwenda bafuni, waziri akabaki akitumbulia macho ile bastora iliyokuwa imewekwa na Cloud mezani. Ilimbidi waziri ajiongeze, kisha akaitoa ile bastora mikononi mwake, kisha akawa ananyata ili kusudi aende bafuni kwenda kumua Cloud, lakini akasita na kujifikiria, kisha akaachana na yale mawazo na kutaka kutoka nje ili kusudi atoroke. Kumbe bibie Angel alifanya vile ili kusudi Cloud atakaporudi aiweke silaha yake mezani, kwa maana alishamjulia Cloud pindi anaporudi kutoka kwenye mauaji, basi yeye huwaga hatazami popote zaidi ya kuweka silaha mezani na kuongoza kwenda bafuni kunao uso wake na kujisafisha mikono yake.
Basi Angel kwa kujua hivyo ndio maana alimwacha waziri mule ndani ili kusudi Cloud atakapoacha silaha yake mezani basi waziri aichukue na amue Cloud, kisha wakati anatoka basi na yeye amue na awe ameua watu wawili kwa wakati mmoja, na mwisho wa siku aende kumtoa Daudi halafu agawane mpunga watu wawili tu. Bwana bwana, dunia hii. Acheni hayo mambo. Kumbe alikuwa ameferi, maana alichokipanga sivyo kilivyotokea, bali kilitokea kinyume kabisa. Maana waziri aliahirisha kwenda kumua Cloud na akaamua sasa kunyata ili kusudi atoke kwenye kile chumba halafu atoroke. Huku sebuleni sasa alionekana Angel kukaa na kufikiria kwa muda, kisha akaingiza mkono kwenye upenyo wa sofa, kisha akatoa kile karatasi yenye namba 9, kisha akakitizama kwa muda na kufunua katikati yake na kukuta jina la mtu aliyetakiwa kumuua. Angel alitazama lile jina kisha akatazama mlango wa chumbani na kufunua sofa, kisha akatoa bastola mbili na kuzikagua kuona kama kweli zina risasi za kutosha au la. Alipohakikisha zipo nyingi ndipo aliposimama na kuelekea chumbani huku akiwa kama ananyata hivi asije akasikika na Cloud. Taratibu alifika mlangoni akasimama huku na yeye akiwa anahesabu kwa sauti ya chini chini kuanzia moja ile anafika tu 10 pale pale mlango ukafunguliwa na Angel akawa amenyosha bastola yake na kufyatua risasi kama tatu hivi zilizoenda kutua kichwani mwa waziri aliyekuwa anatoka ndani. Waziri alipoanguka chini akaanza kumkagua mifukoni mwake, kisha akachukua kadi za benki na kuchomoa kile kikaratasi chenye nambari 9 na kukitupia chini. Baada ya kufanya hivyo akaonekana Angel akinyata kuingia ndani na taratibu, kisha akawa kama anatazama ndani kwa umakini, lakini akaona kama kuna mtu amelala bafuni huku damu nyingi zikiwa zimetapakaa sakafuni. Angel alipoona hivyo akajikuta akitazama kwa umakini huku akiona sasa jambo lake limefanikiwa. Hivyo alichokifanya alikusanya kadi za benki za Cloud kisha akatoka nazo nje kwenda sebreni. Kisha tukamwona Angel akicheka na kutabasamu kwa akirejea kwenye sofa na kukaa chini kwa kujitupia. Mwanamama akaona haitoshi, akaamua kwenda kuchukua mizinga ya wine na kuanza sasa kujiburudisha huku akiwa anafuraha na kwenda huko na huko. Alikuwa akifurahia ya kwamba mali zote sasa anakwenda kuzimiliki yeye, na hata yale mapesa yaliyokuwemo kwenye akaunti ya pesa chafu anakwenda kugawana na Daudi. Alikunywa mpaka alipolewa kisawasawa, na ndipo naye alipojikuta akipitiwa na usingizi kwenye sofa. Usiku kucha ulipita mpaka asubuhi ikaingia, Angel yuko pale pale kwenye sofa. Ndipo alipokuja kuamsha na kopo moja la maji usoni. Mwanamke alikurupuka kutoka usingizini huku akiwa anahema kama mwizi aliyefukuzwa kwa umbali mrefu. Alipotazama kwa umakini baada ya kujifuta maji usoni akajikuta akishangaa kwa siamini kama kweli macho yake yanamueleza ukweli ama yalikuwa yakimsaliti. Alikuwa ni Cloud amesimama mbele yake huku akiwa ameshika kopo la maji, tena huku akiwa na tabasamu na kumnyoshea mkono ya kwamba kuna vitu anavihitaji kutoka kwa Angel. Ni wewe ama? Ndio, ni mimi. Kwani vipi? Cloud aliuliza. Hapana bwana, labda bado naota. Huku Angel akijipiga piga vibao mashavuni. Lakini akajikuta sasa analambwa kofi la maana shavuni hadi akaenda kuanguka chini huku akiwa amechanika mdomo. Nadhani sasa hapo pombe zitakuwa zimekwisha eh? Cloud alimuuliza huku akiwa anakaa kwenye sofa. Hapana. Naomba kadi zangu za benki. Cloud alizungumza. Nipe kadi zangu za benki, alafu ule mzoga wako nishaenda kuutupa ufukweni huko, na ujiandae tukamalizie kazi yetu. Cloud aliongea huku akiwa anamchezea mbwa wake. Angel alinyanyuka huku akiwa anamtazama Cloud bila hata kumaliza, maana alikuwa akiwaza kichwani mwake akijua jamani mzimu ndio uliorudi. Alichomoa zile kadi za benki za yule waziri sambamba na za Cloud mwenyewe kisha akamkabidhi. Baada ya kukabidhiwa, Cloud alizichukua kisha akachukua laptop yake na kuanza kufanya mchakato aliyokuwa anaufanya kila siku baada ya kuchukua kadi za benki. Alikuwa anafanya kazi ya kuzihamisha pesa kutoka kwenye zile akaunti za wale watu waliokufa kisha anaziingiza kwenye akaunti ya pesa chafu. Huko chumbani alionekana Angel kwenda bafuni na kukuta baadhi ya damu zikiwa ziko bado zimeganda tu kwenye sakafu na kumfanya abaki anashangaa. Lakini alipokuja kutazama kwenye sinki akaja kugundua kwamba kuna risasi ilikuwa imewekwa pale sambamba na spirit, pamba na kisu. Alipoona hivyo vitu akajua tu fika Cloud alipigwa risasi huko alikotoka, na ndio akaja kutolea bafuni.
Na baada ya kutoa ndipo alipoanguka na kupitiwa na usingizi. Sasa yeye alipoingia na kukuta zile damu akajua waziri alishampiga risasi na kumuua. Kwa hiyo akawa anajua kazi imekwisha, kumbe ndo kwanza bado mbichi. Na hiyo ndo shida ya kufanya kazi za mauaji. Yaani muda wote hawakawi watu wakaugeuka, maana kila mmoja anataka apate kikubwa zaidi ya mwenzake. Basi Angel alioga na alipomaliza kuoga wakati wanajiandaa kuvaa ndipo Cloud alipoingia na kuanza kumchombeza mtoto wa kike ili kusudi ampatie game ili waburudike. Na kikubwa ambacho Cloud alimueleza Angel ni kwamba anataka kumpongeza kwa kuweza kumaliza vikaratasi vyake. Ndipo sasa tunarudi pale tulipowakuta wanafanya yao chumbani, huku mwanadada Angel akiukatikia muhogo wa jang'ombe taratibu kabisa na kwa madaha, huku akichombeza kwa ile miguno ya kimahaba. Hakika ilikuwa ni mechi ya kupongezana, kwa maana hata uchezaji wake ulikuwa ni ule wa kustarehe tu, yani hakuna hata mmoja aliyekuwa akionekana kukamia show. Tena ukizingatia Cloud alikuwa ana jeraha la risasi mbavuni. Wakati anapambana ili kujiokoa pale katikati ya jiji, polisi walifanikiwa kumtandika risasi ya mbavu, lakini mwanaume alifanikiwa kuchomoka na kurudi nyumbani. Baada ya kumaliza kufanya yao ndipo walipokwenda kuoga tena na kila mmoja alikuja kuvaa, na walionekana kuvaa nguo sare sare, kwa maana Cloud alivaa suti nyeusi huku Angel naye akivaa gauni moja jeusi refu, lakini lilikuwa linampasua mpaka kiunoni. Yaani akisema apige hatua basi hata pindo za chupi kiunoni ungeweza kuziona kabisa yani. Sasa huo sijui ndo tuseme uvaji gani? Si mara kumi mtu atembee tu uchi tujue moja. Halafu machizi tukikubaka mwanze kusema eti oho, wabakaji wanatuonea tu kwa uvaji huu, hata mimi aisee sikuachi salama aisee. Basi baada ya kumaliza kujiandaa walitoka chumbani, kisha Cloud akachukua lile begi lake maalumu la kumbebea mbwa wake, kisha akambeba na kumweka kwenye kile kibegi maalum. Sasa huyu unaenda naye wapi? Ninapoenda na wewe, Cloud alijibu huku akitangulia kutoka nje. Angel hakuwa na cha kujibu cha zaidi, akaamua kutoka nje kumfuata Cloud alipokuwa anakwenda. Kwanza hata walipofika nje ya parking, Cloud akazipita gari zote, kisha akaenda kufungua banda ambalo hakuwahi kulifungua. Kisha alikutana na gari moja kali ya bei mbaya yenye rangi nyeusi. Ilikuwa Aston Martin moja hatari sana, huku ikiwa bado haijatumika hata siku moja. You are welcome baby, Cloud alizungumza huku akimpatia mkono Angel na kumfungulia mlango. Thank you baby, Angel aliitikia huku akiwa anatabasamu kwa kuingia ndani ya gari na kukaa. Cloud alimweka mbwa wake kwenye siti ya nyuma, kisha akazunguka hadi upande wa pili, kisha akafungua mlango na kuingia ndani ya gari. Cloud aligusagusa vya kugusagusa, kisha akamfunga mkanda Angel na kufunga mkanda wake, kisha akawasha injini iliyonguruma kuonesha kwamba kwenye gari lilikuwa ni bado jipya kabisa. Gari lilipowaka alionekana Cloud akimgeukia Angel na kutabasamu. Nakupenda Angel, Cloud alizungumza kimahaba zaidi. Nakupenda pia Cloud. Kisha wakasogeleana na kupigana mabusu. Lakini wakati anapigana mabusu, mara akasikika mbwa akibweka na kumtizama Cloud na Angel. Huyu mbwa wako ana mavi aisee, Angel aliongea huku akiwa anaachana na Cloud. Safari ikaanza kwenda alikokuwa na kujua Cloud. Basi bwana, walifika eneo ambalo lilikuwa tulivu sana na ilikuwa nje ya jiji kwenye fukwe moja nzuri tulivu ambayo, lakini Cloud alionekana kuipaki gari yake kwenye kamsitu kamoja kalikokuwa kapo kando kando ya bahari, huku akiwa amekaa mbele ya gari. Alionekana Cloud akikaa mbele ya gari huku akiinamisha kichwa chake chini kama wanamsubiria mtu vile, huku Angel naye akiwa amekaa kwenye gari akimsikilizia mpenzi wake. Baby, mbona tumekaa muda mrefu hapa na mtu mwenyewe uliyesema tunamsubiria hatokei? Angel aliuliza huku akiwa anashuka kwenye gari na kwenda mbele ya gari alilokuwa amekaa Cloud. Bebe, Angel aliita kwa sauti ya upole huku akiwa anamshika begani Cloud. Lakini Cloud aliponyanyua kichwa chake kumtazama Angel alionekana kama analia. Machozi yalikuwa akimbubujika machoni mpaka mashavuni. Angela alishindwa kuelewa ni kwa nini Cloud alikuwa analia. Baby, I'm sorry, Cloud alizungumza huku akiwa anamtazama Angel. For what honey? This card is for you. Akimaanisha kwamba hii kadi ni kwa ajili yako wewe.
Huku Claudi akimuonesha kile kikaratasi kilichoandikwa pesa chafu namba 10. Angel alikitazama kile karatasi kisha akabaki kushangaa, maana hakuelewa Claudi alikuwa anamaanisha nini. Lakini alipokuja kukichukua kile na kukifunua kati kati, akaja kukutana na jina lake Bibi Angel. Kwa kweli hakuamini hata kidogo na kujikuta akiachia kile karatasi kwa kimtizama usoni Claudi. Ina maana unataka kunioa kwa sababu hicho karatasi? Hata wewe kumbuka ulioa kwa sababu ya hiki hiki. Lakini sio watu ambao nilikuwa nawapenda. Tumeuanza mchezo basi inabidi tumalize huu mchezo. Claudi safari alionekana kwa kubadilika na usoni alionekana kabisa kuchukia na kumkazia macho Angel. Hapana, naomba bebe huu mchezo tuuache uishie hapa hapa. Hapana, masharti ya huu mchezo ukianza hauruhusiwi kuuacha. Na ukisema ufanye hivyo basi utakuja kufa wewe. Huku Claudi akikoki bastola yake ndogo. Claudi, usifanye hivyo mpenzi wangu. Umechelewa baby. Claudi aliongea akiwa ananyanyua bastola yake na kumnyoshea Angel. Huwezi amini, pale pale Claudi alifyatua risasi tatu, moja ikaenda kwenye moyo, nyingine ikaenda kwenye tumbo na ya tatu ikaenda kutua kwenye paji la uso. Kisha mwanamke akaenda chini. Angel ndo ukawa mwisho wake, huku Claudi akibaki kulia na kwenda kumkamata Angel aliyekuwa ameshakufa zamani, huku damu zikiwa zinamtoka kwenye yale majeraha yake ya risasi. Pale pale Claudi akanyanyuka na kwenda kumchukua mbwa wake, kisha na yeye akamtandika risasi ya kichwa na kumtupa chini huku akiwa anasikitika sana. Alifanya hivyo kwa sababu aliambiwa na Daudi ya kwamba pindi atakapomaliza kuwaua wote hakikisha haubaki hata na kitu chochote ulichokuwa unakipenda mwanzo, maana unakwenda kuanza maisha mapya kabisa ya kitajiri. Alikwenda hadi kwenye kile karatasi nambari 10 kisha akakiokota na kwenda kukitupa kwenye mwili wa Angel. Kile karatasi kilikwenda moja kwa moja hadi kwenye mkono wa kulia wa Angel na kukaa. Kisha mwanaume taratibu alikwenda kukaa mbele ya gari akimsubiri Daudi aje waweze kufanya yao. Aliendelea kujiburudisha na sigara huku akiwa anasubiria mpunga uje, na wakati akiwa ametulia kwa muda ndipo aliposikia mungurumo wa pikipiki, na aliponyanyua macho yake aliweza kumwona Daudi akija akiwa amenyuka suti huku akiwa anatabasamu hatari. Pikipiki ilikwenda kupaki mbele ya Claudi, kisha mwanaume akashuka huku akiwa anajiamini sana na kwenda kusimama mbele ya Claudi aliyekuwa anaendelea kuvuta sigara bila hata wasiwasi. Nashukuru umekuwa mkweli na umeweza kuja kwa wakati kabisa, Claudi aliongea huku akiwa anamtizama Daudi. Siku zote nimekuwa niko mkweli daima, Daudi alijibu huku akiwa anaweka mikono mfukoni. Tunaweza kuendelea. Claudi alimpatia Daudi sigara lakini Daudi akakataa. Hapana, sio mpenzi wa hizo sigara mimi, huku akitazama ufukweni. Nadhani kazi yako nimemaliza sasa. Hata mimi naona. Na nimependa sana uwezo wako, Daudi alizungumza huku akitazama ile maiti ya Angel. Kwa hiyo kifuatacho? Claudi aliuliza. Bado mtu mmoja anahitajika kufa, Daudi aliongea huku akiwa bado ameweka mikono mfukoni. Hatukukubaliana hivyo lakini najua hilo, lakini ulisahau ya kwamba kuna mbinu moja ya kuchelewa kuhesabu nambari 10 kwa sekunde kadhaa. Daudi aliongea huku akitoa mkono wake wa kushoto na kuanza kuhesabu vidole vyake kwa kama kawaida yao. Unamaanisha nini? Claudi aliuliza. Ukifika 9 unatulia, unatamka 10 moja ya moyoni halafu ndipo unatamka 10 ya sauti. Unahesabika umehesabu 1 mpaka 10, lakini moyoni mwako kiukweli unakuwa umehesabu 1 mpaka 11. Huku akimalizia kuhesabu 10. Claudi alibaki anashangaa huku akiwa haamini kwa kile alichokuwa anakisikia, na sio tu kuamini bali hata kuelewa alikuwa haelewi kabisa. Akabaki kutulia tu, na mwisho wa siku mara wakaonekana wakina Ana na timu yake ikavamia lile eneo na kuwateka wote wawili na kuwaweka chini ya ulinzi. Claudi alichukia sana na kutaka kunyanyua silaha yake, lakini Ana alimuona na kumwahi na kumkemea. Ukijaribu tena kunyanyua silaha yako basi jua kabisa maisha yako yako matatani, Ana alizungumza huku akiwa anamtizama kwa umakini sana Claudi. Claudi akawa mpole, lakini hakutaka kuachia ile bastola yake. Lakini wakati Daudi anaambiwa asogee alikokuwa amesimama Afande Ngoo, alionekana Claudi akinyanyua silaha yake na kutaka kumtandika risasi Inspector Ana. Basi pale pale kama umeme Daudi aliruka juu na kwenda kuipiga teke ile silaha ya Afande Ngoo, ikaenda hewani, na yeye akiwa bado yuko hewani akajikuta akidaka na kuanza kuachia risasi moja moja zilizokwenda kutua kifuani mwa Claudi.
Claudi akajikuta akitandikwa na zile risasi mpaka akawa anajihisi malaika mtoa roho ameshamfikia. Na kweli risasi zikamfanya Claudi arushwe hadi mbele ya gari yake mpya ya kifahari na kukaa huku akiwa amegamia na sira yake ikiwa imekwenda kuangukia huko mbali kabisa. Claudi akatulia kwa muda ukijitazama kifuani na kumtazama Daudi kwa hasira, lakini hakuwa na cha kufanya. Ilibidi atulie na kuhema tu kwa kasi, maana alihisi kama pumzi zinaelekea kukata kwa jinsi alivyokuwa anatapika damu. Damu nyingi zilimiminika huku akiwa ametulia tu kwenye gari yake, huku wakina Ana wakiwa wanamsogelea kwa umakini, lakini mwanaume huyo taratibu akaenda chini na kukata roho. Wakina Ana ile wanamfikia Claudi alikuwa ameshakata roho. Ndipo Daudi pale pale alikokuwa amesimama akajikuta akichomoa kikaratasi kilichoandikwa pesa chafu namba 11. Kisha akaanza naye kusogea alikokuwa kina Ana kwenda kumkagua Claudi mfukoni na kumkuta na kadi za benki. Alizichukua kadi zote alizokuwa nazo Claudi kisha akaziweka kwenye mfuko wake wa suruali. Wakati wanamaliza kufanya hivyo, mara polisi na wao wakawa wanafika huku wakiwa wako moto hatari. Hawakutaka hata kuuliza wao walichokifanya pale ni kuweka watu wote pale chini ya ulinzi. Walipomwona Daudi ndio kwanza wakazidi kuchanganyikiwa, maana wanamjua yeye ndiye muuaji. Walimkamata Daudi kisha wakaanza kulikagua lile gari la Claudi, na walipofunua nyuma ya gari walikutana na sura nyingi za bandia, na cha ajabu wakakuta hadi sura ya Inspector Anna, Kigoye, Daudi sambamba na sura ya Ngoo na watu wengine maarufu. Hapo sasa polisi ndipo walipoanza kuamini ya kwamba Daudi hakuhusika kwenye mauaji ya yule mzee ambaye ndiye aliyekuwa bosi. Basi Daudi akaachiwa huru na kuhitajika aondoke kurudi nchini kwao Marekani, ambako ndiko mama yake anakoishi na ndiko alikokuwa amechukua uraia. Usiku wa kuamkia safari, Daudi akaonekana kucheza na zile kadi zote mpaka alipomaliza, na ndipo alipofunika laptop yake na kubaki akitabasamu. Ilifika siku ya siku na alionekana Daudi akisindikizwa na Inspector Anna sambamba na Kigoye kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ili kusudi aende nchini Marekani. Muda wa kuingia uwanjani ulifika na Daudi alionekana akiingiza mkono mfukoni na kumkabidhi Inspector Anna ile flash huku akimtazama usoni. Ya nini? Anna aliuliza. Ina maana kubwa kwa sababu iliwasumbua sana hiyo. Kwa hiyo inaweza kutusaidia? Ndiyo, inaweza, Daudi alijibu. Kesi yenyewe ilishaisha, haina msaada kwa sasa. Kigoye akadakia. Ina maana kubwa sana kwa sababu mtakwenda kujua ukweli mwingine ambao utawafungua sana akili. Password? Anna aliuliza. Inspector Anna. Kisha Daudi huyo akawaacha wakina Anna wakitazamana huku wakiwa wamebaki na ile flash. Eti bwana, kumbe password ilikuwa naitafuta kila siku ilikuwa ni jina la Anna mwenyewe. Eti Inspector Anna ndio ilikuwa password. Lo. Kigoye na Anna wakabaki wakitazamana na Daudi na yeye akawa ameingia uwanja wa ndege. Mwanaume alifanikiwa kuingia kwenye ndege huku akiwa amekamata laptop yake, akiwa kama kuna kitu alikuwa anakisubiria huku akiwa anatabasamu sana. Huku nje ya uwanja wa ndege alionekana Anna na Kigoye ndani ya gari ya Inspector Anna wakijaribu kuichunguza ile flash kwa kuweka kwenye laptop yao. Waliiweka kweli ikaleta hadi sehemu ya kuweka password, kisha mwanamke akaandika ile ile aliyotajiwa na Daudi, Inspector Anna. Password iliandikwa hivyo. Basi baada ya kuandika password pale pale flash ikafunguka, lakini wakati inafunguka inaonekana kama ndio wameruhusu zile pesa ziingie kwenye akaunti ya Daudi Ochieng kutoka kwenye akaunti ya pesa chafu. Anna na Kigoye walibaki kushangaa, maana walikuwa hawajui ya kwamba ndio wao waliokuwa wanafanya kuruhusu ile pesa kwenda kwenye akaunti ya Daudi ambayo iko nchini Marekani. Kwa maana hiyo mwanaume yuko kwenye ndege lakini pesa zake zimeshatangulia nchini Marekani. Ulikuwa ni mtego wa Daudi kwa kina Anna ili wao wenyewe wazitume zile pesa na waujue ukweli kumhusu yeye. Huku kwenye ndege alionekana Daudi akicheka na kuifunika laptop yake baada ya kuona muamara umethibitishwa na kina Anna. Deal done. Alisikika Daudi akisema hivyo huku akifunga mkanda na ndege ikawa inapaa. Wakina Anna bado walikuwa wametumbulia macho pisi yao na safari walianza kuona ile flash ikifunguka na kuzidi kuona picha mbalimbali za watu waliouawa, na kila kilichokuwa kinafanyika kilionekana ni Daudi amehusika kwa 100%.
Kumbe wao walivyokuwa wanakaa naye kituoni, bwana mkubwa Cloud alikuwa akija kwa kuvaa sura ya Afande Ngowo, kisha anachukua taarifa kutoka kwa Daudi na kwenda kutekeleza mauaji. Yote hayo walikuwa wakiyaona wakina Ana, na kuna muda mwingine Ana na Kigoe walikuwa wakijumuika na Cloud bila ya wao wenyewe kujua, na walikuwa hawajui kwa sababu alikuwa ana uwezo wa kuvaa sura za watu. Mwisho wa siku ikatokea picha kubwa ya Daudi akiwa na tabasamu, huku chini yake ikawa imeandikwa asante kwa ushirikiano wenu, nitawamisi sana watu wangu wa nguvu. Baada ya hapo ikaja picha ya Daudi ikiwa imeweka ishara ya dole la kati. Shit! Ana aliongea kwa hasira huku akishuka kwenye gari na kukuta ile ndege aliyoipanda Daudi ndo inatokomea angani. Aisema kama tumepatikana sana. Kigoe alizungumza akiwa anasimama nyuma ya Ana, macho yake yakiwa hewani kwenye ile ndege. Mara 10 tungemsikiliza mkeo. Ndio basi ishatokea hivyo. Unadhani kwamba tutafanyaje? Tuondoke na safari tuandike tumefeli, maana tumemwacha muuaji akiondoka zake. Iliwabidi Ana na Kigoe warudi ndani ya gari, lakini wakajiona ni wapumbavu kweli kweli wakipindukia, kwa maana waliweza kumtetea muuaji kila sehemu na wakamshikilia kwa muda mrefu, lakini mwisho wa siku anakuja kumwachia akiondoka kiurahisi kabisa. Tena sio tu kuondoka bure bure, bali aliondoka na pesa zote. Hakika ilikuwa ni pesa chafu, maana watu walizitafuta kwa kumwaga damu za watu, na waliokuja kuzirudisha na wao wakazirudisha kwa kumwaga damu pia. Pesa chafu tunaimaliza kwa namna hii, na huo unakuwa ni mwisho wa simulizi yetu nzuri kweli kweli. Aise, simulizi kigongo kikali nyingine inayotumia akili kama hii, tukutane katika simulizi inaitwa Prisoner, yani mfungwa. Mambo ni kama haya haya, watu wenye akili zao bwana wanaingia jela na kutoroka hivi hivi yani. Mambo yalikuwa ni hatari huko ndani. Basi tukutane huko. Huu ni mwisho wa simulizi Pesa Chafu. Heshima kwa Amani Kigoe, mkali wa simulizi za kipelelezi. Nadhani wewe ambaye ulikuwa unaumiza kichwa kutaka kujua mengi, basi nadhani umeshajua yote. Mimi director wenu sina la ziada. Asante wewe uliyekuwa nami toka sehemu ya kwanza mpaka ya mwisho kabisa ya simulizi Pesa Chafu. Tukutane huko ni ndani ya YouTube channel Simulizi Mix, lakini ndani ya application kali bomba kweli kweli SMix app. Mambo ya chelewe huko mzee. Burudani ni ya kukata na mundu. Bye bye.